Chuo cha Ufundi cha Kiislamu Kirinjiko kilianzishwa mwaka 2017 kwa lengo la kuwasaidia vijana wa Kiislamu ambao hawajapata fursa ya kuendelea na hatua nyingine za kielimu, hususan elimu ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Ufundi cha Kiislamu Kirinjiko kimesajiliwa na Mamlaka ya Vyuo vya Ufundi Stadi Tanzania. Kozi zinazotolewa. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Ufundi cha Kiislamu Kirinjiko kimesajili kutoa kozi 6 kwa ngazi ya pili, yaani level 2, na kozi moja kwa ngazi ya tatu, yaani level 3. Kozi hizo ni hizi zifuatazo. Kozi ya kwanza, welding and metal fabrication, uungaji na uchomeleaji wa vyuma. Kozi ya pili, plumbing and pipe fitting, ufundi bomba. Kozi ya tatu, design, sewing and cloth technology, ufundi nguo. Kozi ya nne, electrical installation, umeme wa majumbani. Kozi ya tano, information and communication technology, yaani TEHAMA. Kozi ya sita, masonry and bricklay, ufundi nyumba. Kozi ya saba, secretarial course, yaani uhazili. Ndugu mgeni rasmi, sifa za kujiunga na mafunzo katika chuo chetu, mwombaji anatakiwa awe na elimu kuanzia darasa la 7, isipokuwa kwa fani ya uwaziri, umeme na TEHAMA. Mwombaji anatakiwa awe angalau na elimu ya kidato cha 4 na kuendelea. Ndugu mgeni rasmi, kozi zote zinazotolewa katika chuo chetu ni miaka 2, isipokuwa kozi ya uwaziri ni miaka 2.5. Iwapo mwanachuo atafaulu masomo yake yote katika mtihani wake wa mwaka wa pili atapata cheti cha Vocation Certificate 2, na iwapo atafeli kuanzia somo moja atapata cheti cha taifa cha Vocation Certificate 1, na ikiwa atafeli somo moja la fani hatopata cheti chochote cha taifa. Mafanikio katika taaluma. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimekuwa kikifanya vizuri katika mitihani ya ndani na mitihani ya taifa. Katika mitihani ya taifa ufaulu upo kama ifuatavyo. Mwaka 2019 mwezi wa 6 chuo kilipata ufaulu wa asilimia 75.4. Mwaka 2019 mwezi wa 12 chuo kilipata ufaulu wa asilimia 81.2. Mwaka 2020 mwezi wa 6 chuo kilipata ufaulu wa asilimia 85. Na mwaka 2020 mwezi wa 12 chuo kilipata ufaulu wa asilimia 66.